Na kwa nini nilienda kwenye gesi? Ni kwa sababu niliona ni sekta kubwa. Natamani siku zote niwe na brand ambaye I can sell to millions, right? Kwa hiyo niliona kila nyumba watu wanapika. Kwa hiyo nikiwa na product ambayo iko kwenye mapishi nitauza to millions. And if I sell to millions, then I can become more successful kwa sababu I want to have a big business with big impact. Kwa hiyo gesi niliona ni eneo ambalo liko wazi sana na halina creativity, right? Ni sekta ambayo iko very very silent kwa sababu kina baba hatujihusisha na mambo ya jikoni. Kwa hiyo hatujui sana kama kuna siri kubwa na kuna big money in the kitchen. Yeah.
Interesting. Sasa tukiwa kwa ufupi sana tukiwa tunaenda kumalizia panel yetu hii, nataka kujua tu kuhusu financial literacy yako. Uliipata baada ya kuwa na hela au before? Lakini pia tell us, unajua uko very soft spoken my brother, inaonekana yani wewe ni mtu hata sijui unamuombaga Mungu msamaha kwa dhambi gani. You don't look like a drinker, you don't look like a smoker, you probably are married to one wife. Yani uko tu sawa mwenyewe. With the fact kwamba maisha ni haya haya, kwa sababu yakitafutwa lazima yaliwe. Tuna ya balance vipi? Financial literacy yako, experience yako ikoje? Na tunafanyaje pia sisi kama vijana ambao tunatokea chini, kwa sababu ujue wewe unanikatazaje mimi kula bata wakati huku chini nimesota sana. Nimesota na wazazi wangu. Sasa hivi niko vizuri, sasa naweza kupata kipato, wewe unataka kunikataza uniambie tunza kivipi?
Nadhani hata wimbo wa Viola na mimi naupenda na nausikiliza. Tunakula bata kwa kipimo. Are you too extreme? Kwa sababu maisha hayana nafasi ya pili. We live once in life. Kwa hiyo hata kama tunatengeneza sana pesa, tuna spend, lakini pia tuna saving kwa ajili ya uncertainty za mbeleni, kwa sababu ukispendi zote today na Mungu akakupa chance ya kusurvive miaka 40 50 mbeleni, then utakuwa na wakati mgumu sana kuweza kumeet hizo budget za miaka 30 Mungu atakaongezea. Kwa hiyo kila kitu tufanye kwa kiasi. Tusifanye kwa ukipata income shilingi 30,000 leo and then unaispend shilingi 30,000 immediately. Kitu kimoja kikubwa ni kuulize drive ya financial literacy. Umeniuliza swali la msingi. Mimi sikuwa mtunzaji wa hela sana. Miaka ya nyuma kulikuwa na club moja kubwa sana ilikuwa inaitwa San Siro. Kipindi kile naenda San Siro, mimi nilikuwa naweza kaenda hata na begi na 600,000, 700,000, nika enjoy the whole night San Siro. Ilikuwa club nzuri.
Ukaita Dorime wanasema. Ndio.
So sasa siku moja nilikutana na mtu mmoja ambaye alikuwa na discipline kali. Tulikuwa tumemwajiri kwenye kampuni yetu, alikuwa ametoka nchi za nje. Yule jamaa tulikuwa tunamlipa labda mfano kama milioni 2. Unakuta yeye akilipa milioni 2 anaenda kutuma nyumbani kwake milioni 1,700,000. Kwa anabaki na 300,000 tu ndani ya Tanzania. Baada ya mwaka miezi 12 anaomba likizo ya kwenda nchini kwao kufanya maendeleo. Kwa hiyo nikasema kama huyu jamaa anaweza kuishi kwa 300,000 kwa mwezi na kila mwaka akienda akirudi nyumbani kwake anaenda kufanya jambo kubwa sana. Mimi niko hapa namzidi mshahara na sijaona mabadiliko yangu toka kipindi nampa huyu jamaa mshahara. Na amenipa password kwamba yeye anabaki na 300,000 tu Tanzania na anaishi vizuri mwezi mwisho wa mwezi mpaka mwisho wa mwezi. Kwa hiyo ndio ilinifunza na kujigundua kwamba kulikuwa mapungufu. Kwa hiyo mimi nilichokifanya miaka nyuma, kulikuwa na benki moja ilikuwa inaitwa Twiga Bancorp, ilikuwa haina ATM machine. Kwa hiyo nikasema na mimi nikipata mshahara inabidi nipeleke kwenye benki ambayo haina ATM machine. Maana yake nini? Sina namna ya kupata ile ikishafika saa 12 au saa 11. Na nilikuwa na tawi hapa Mlimani City. Ilikuwa tight sana. Kwa hiyo mimi nikajipa hiyo constraint ya kuwa na benki na benki ambayo sio rafiki. Sababu ukiwa na access ya hela mara kwa mara, chances ya kutumia vibaya ni kubwa sana. Kwa hiyo ndo hapo na mimi nikajifunza, nikaanza kuwa na discipline ya kusave sana. Lakini kama nilivyosema awali, kila jambo tulifanye kwa kiasi, starehe tu enjoy, maisha ndo haya, lakini pia tufanye kwa kiasi.
San Siro bado unaendaga?
Tunaenda.
Tunaongea ni kweli. Sisi lazima tuishi, ndio, safi kabisa. Bwana, sasa my good brother, hapo tukiwa tunamalizia, tutaanza tena tukirudi huku mtoe tu maoni yenu kuhusu Bright Africans na Project Amini, na kwa mawazo yenu itakuwa inawasaidia vipi wanafunzi, na kama ungekuwa kijana unahisi ingekusaidia vipi? Lakini mkubwa wangu bwana, hapo nilitaka kujua, unajua nilikuwa nazungumza na mkubwa hapa akaniambia njaa sio mbaya, njaa ni muhimu. Hebu naomba utuambie tu wewe ambao umeshiba shiba angalau sasa hivi, Njaa inaweza ikawa ina umuhimu gani kwa